Marigat, Baringo Kusini, mapambano ya kimya ya akina mama wanaolea watoto wenye mtindo wa ubongo almaarufu cerebral palsy yanaendelea bila wengi kutambua. Chemurara Setanei mwenye umri wa miaka 70 ni mmoja wa akina mama hawa. Anamlea mjukuu wake Roy aliyeachwa porini akiwa mtoto mchanga. Kwa miaka 12 sasa, Chemurara amekuwa mlezi wa pekee akimbeba, akimlisha na kumtunza bila matibabu maalum wala tiba ya mazoezi. Linda Alela anakupa taswira ya akina mama hao na ombi lao kuu kwa serikali. Tazama.
Nasikia chungu sana.
Baada ya kutoroka utovu wa usalama Kapindasum, umaskini uliwalazimu kuishi katika kibanda hiki kinachotumika kama makazi yao. Mbali na Roy, ana wajukuu wengine wawili wenye mahitaji maalum. Mmoja amepoteza uwezo wa kuona na mwingine ni kiziwi.
Haya, anajaribu kutafutia hii mtoto hata masaidizi hakuna. Anapeleka mimi naenda mpaka Kabarnet kwa Mutai, anamwambia mimi wacha tume hii nini mpaka wapi? Mpaka Nakuru, Nairobi.
Gloria Cherotich naye ana kumbukumbu za alivyopanga kujitoa uhai pamoja na mwanawe kabla kukutana na mama aliyekuwa na changamoto sawa na yake. Jambo hilo lilimpa nguvu ya kuendelea.
My partner akaingia depression, akakunywa pombe, afiki kwa nyumba, ninaanza kuzunguka na mtoto kuomba. Ili reach a point pia mimi ni kama nikaanza kuwa mentally disturbed, nika try suicide several times.
Mtindio wa ubongo ni hali inayoathiri mwendo na mkao wa mwili tangu utotoni. Ingawa haina tiba kamili, matibabu ya mapema na huduma maalum huboresha maisha ya mtoto. Hata hivyo, huduma hizi ni adimu Baringo Kusini. Sasa wanatoa wito wa msaada wa kisaikolojia, huduma bora za afya na sera zinazowalinda walezi, wakitumai sauti zao zitasikika. Linda Alela, TV47.